TV3. TV3. Game on.
Aguibou Kamara. Morgan Guilavogui na cross nzuri sana kumtafuta Mohamed Bayo, amekwenda nje na mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Anatoa mkwaju wa penalty kwa Guinea baada ya Mohamed Bayo kudondoshwa kwenye eneo la penalty box. Henock Inonga akidai hajafanya hivyo, lakini tayari imetupwa kati na mwamuzi wa kati amesema huo ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi kutoka Algeria. Pasi nzuri ya Guilavogui ikamkuta Mohamed Bayo kwenye eneo zuri baada ya kutoka kwa Ibrahim Diakate. Ameingia kwenye eneo zuri na amekwenda chini akikabiliana na beki wakati. Tuone kama atakwenda kujiridhisha kwenye VAR, akisema tunatumia sana maarifa. Naby Keita
Alikuwa ni Chancel Mbemba ambaye alikuwa anaendana sambamba na Mohamed Bayo, nyota ya kikosi cha timu ya taifa ya Guinea. Lakini wakati wanaenda kuelekea kwenye harakati za kuokoa, mwamuzi akatafsiri kwamba amemgonga, amemdondosha chini, kwa ni mkwaju wa penalty. Lakini kwa bahati nzuri ipo VAR ambayo itaenda kujiridhisha zaidi. Lakini ukiangalia kwenye picha ya marejeo, kama kuna mgongano fulani ambao ulionekana, na kama mwamuzi atajiridhisha, basi inawezekana akapata mkwaju wa penalty.
ameamua hivyo Mustafa Gobal, na akisema kwamba mimi nimeamua uwe mkwaju wa penalty, na Lionel Mpasi Nzau nenda akasimame pale unapotakiwa kusimama, akimwelekeza Mohamed Bayo akwenda kusimama pia. Naby Keita akiwaambia wachezaji wenzake wapunguze pressure. Yuko pale Julien Jeanvier pamoja na Mohamed Bayo. Nani ambaye atakwenda kuchukua mkwaju huo? Sebastian Dizebo, kiti ya kikaliki. Kamba Diawara amedhamiria kweli kweli. Tuone kama Guinea watafanikiwa baada ya kutengeneza nafasi mbili kubwa na kushindwa kuzitumia. Sasa wacha waonyeshwe namna ya kutumia nafasi, lakini akisikiliza jambo Mustafa Gabal, lakini tayari ameshika mpira ule Mohamed Bayo na amesimama kwenye eneo zuri tayari kumkabili Lionel Mpasi Nzau ambaye mara ya mwisho alifunga mbele ya mafarao wa Misri. Lionel Mpasi Nzau akimfunga Gabaski. Tuone kama yeye atafanikiwa kuondosha mpira huu. Mashabiki wa Guinea nao wakiinuka na kufurahi na kuona burudani. Mustafa Gabal naye akizungumza jambo, lakini Lionel Mpasi Nzau tuone kama atakuwa na wakati mzuri. Mohamed Bayo yeye ndiye ambaye ameshikilia hatima ya Kamba Diawara. Mashabiki wa Guinea dua lazima kuzipiga dakika hiyo 20. Mohamed Bayo dhidi ya Lionel Mpasi Nzau. Mohamed Bayo! Mohamed Bayo amekwenda kucheza penalty ya viwango, amekwenda kucheza penalty ambayo imemtesa Lionel Mpasi Nzau na kuamsha mashabiki wa Guinea. Anayaishi maneno ya Kaba Diawara. Mapema alisema anakuja kuwarejesha DR wa Kongo nyumbani, na tayari kampeni yake imeanza kwa Mohamed Bayo. Tuone kama Kongo DR watarudi nyumbani, tuone kama maneno ya Kaba Diawara yatakwenda kuyakisi kwa kiasi gani ndani ya mchezo huu. Penalti nzuri ya Mohamed Bayo pale pale ambapo amekwenda kutoka Lionel Mpasi Nzau. Chuma ya kwanza wanaandika Guinea.
Ilikuwa ni makosa ambayo alifanya Chancel Mbemba na kumdondosha Mohamed Bayo ndani ya eneo la 18, lakini na ikazaliwa mkwaju wa penalty ambao Mohamed Bayo Akauchukua mwenyewe na kuweka kambani. Tayari wako mbele kwa goli 1-0 dhidi ya Kongo. Walifuzu kama best loser, lakini hawaoneshi unyonge wowote. Wamefanya vizuri kwenye hatua ya 16 bora na sasa kwenye hatua ya robo finali wameendelea kufanya vyema pia.
Hata Masuaku nyuma ya mpira, jaza cross nzuri sana katikati, imeondoshwa. Chancel Mbemba weke ile imekwenda kuja kambani. Chancel Mbemba pengine ni kama ilikwenda kugonga side net. Hata mashabiki wa DR wa Kongo wameinuka baadaye. Chancel Mbemba anakwenda kusawazisha na ana level scoreboard. Wanaandika goli la kusawazisha Congo DR. Iliwekwa kona nzuri sana katikati, kamkuta Chancel Mbemba kwenye eneo zuri, akapima alipo Ibrahim Kon, wakati beki za Kini zikiwa zinashangaa kukosa mpira, Chancel Mbemba akaenda kusukumiza na ukaenda kujaa wavuni. 1-1. Mechi nzuri, mechi ya kukata na shoka, mechi ya kutizama hii.
Alifanya makosa Chancel Mbemba ambayo yaliwapa nafasi Guinea kupata mkwaju wa penalty, lakini hivi sasa amesawazisha makosa yake kwa kusawazisha goli kupitia kona ambayo imechezwa kwa uzuri kabisa, na akaupokea mpira akiwa kwenye eneo uzuri, akaunganisha mpira moja kwa moja na ni kamba ruhusu goli. Amefanya makosa ya goli, lakini ameenda kusawazisha goli lake. Lakini wakati huo mashabiki wa Kongo wanafurahia.
Fasnet Conte chanja mbuga kwa nguvu sasa, nafasi nyingine tena wakienda kutengeneza katika kuingia Silas Katompa amewekwa chini, mwamuzi anaweka mkwaju wa penalty kwa Congo DR. Alikuwa akichanja mbuga Silas Katompa, akafanikiwa kuingia kwenye eneo zuri, eneo la 18. Silas Katompa Mvupa ameingia na nguvu nyingi kipindi cha pili na amefanikiwa kuifanikishia timu yake kupata mkwaju wa penalty. Alikuwa anaondoka Silas Katompa akakutana na Abdullahi, kutana na kizingiti. Ona jinsi ambavyo alikuwa akichanja mboga Silas Katompa, lakini kabla hajaguswa aliitandika miguu yake yeye mwenyewe.
Kwa faida ya picha ya marejeo, ukiangalia vizuri anavyokimbia, alianza kuguswa kabla yeye hajaanza kujigonga mwenyewe.
Tuone,
Kwa hiyo ni penalty kama ambavyo mwamuzi ameweka. Subiri tuone atajiridhisha vipi, lakini ukiangalia aligongwa kabla hajajigonga yeye peke yake. Amekuwa na kiwango kizuri kwenye mchezo huu wa leo, lakini huyo ni nyota wa timu ya taifa ya Guinea. Angalia anavyotetemeka mikono, aamini kile ambacho kinaenda kutokea, kama kweli ni penalty ama ni nini. Dakika ya 63 mpaka hivi sasa Kongo wamepata mkwaju wa penalty, na kama watapewa na mwamuzi wa leo, basi mambo yatakuwa mazuri na kushinda itakuwa ni mechi ya kwanza kushinda.
na pewa kadi ya manjano akiwa ameongea kweli kweli, Amadou Diawara pewa kadi ya manjano, punguze mdomo, kwa amechonga kweli kweli. Nyuma ya mpira ni Yoane Wissa mbele ya goli akimtizama Ibrahim Kon. Tuone kama ataenda kuiweka kambani. Yoane Wissa mbele ya Ibrahim Kon amekuwa na wakati mzuri mbele ya wakati wote ambao amekuwa uwanjani. Mashabiki wa DR Congo, dua zote kwa Yoane Wissa. Penalti ya mwisho alifunga mbele ya mafarao wa Misri. Hii itakuwa vipi?
Yoane Wissa, jasho inatiririka. Yoane Wissa, 1 2 3. Yoane Wissa! Yoane Wissa, biso na biso, wanasema chapa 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 ikalale. Anamrejesha Kaba Diawara kwenye maneno yake ambayo ameyazungumza. Ni furaha inaenda kwa Wakongo, furaha ambayo anaipata tena Yoane Wissa. Amepeleka furaha kwa Congo DR baada ya kufuta jasho na kumtizama kikatili Ibrahim Kone, akampimia licha ya kufuata, lakini imekwenda mbali. Chuma ya pili kwa DR wa Congo.
Yoane Wissa alimtazama vizuri Ibrahim Kone na akaupeleka mpira sehemu ya mbali, sehemu ambayo imekuwa ni ngumu kwa Ibrahim Kone kwenda kufuata ule mpira na kufanikiwa kuiandikia Kongo goli la pili, goli ambalo linaweza kuwapa tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Yoane Wissa, jezi nambari 20, hayuko hapo, endelea kumwomba Mungu wake kutokana na kile ambacho ameshakifanya mpaka hivi sasa kwa ajili ya taifa lake la Kongo. Wissa ni miongoni mwa wachezaji ambao ya wamecheza nje kwa muda mrefu. Hivi sasa yupo Kongo kwa ajili ya kuiwakilisha timu yake ya taifa. Chancel Mbemba alifunga goli dakika 27, lakini Wissa dakika ya 65.
Arthur Masuaku, Simon Banza, pasi nzuri kwa Theo Bongonda. Anaanza kutakata sasa Congo DR. Awekwa chini Simon Banza. Wachezaji wawili ambao wameingia kipindi cha pili wamekuwa na wakati mzuri sana, Silas Katompa pamoja na Simon Banza kuja kubadilisha mchezo wa Congo DR kwa kiasi kikubwa, akimsumbua kweli kweli Mouctar Diakhaby. Theo Bongonda iliwekwa pasi maridadi kweli kweli, kila wakati anataka kuondoka Simon Banza akaona yule jamaa wala hata haina haja ya kwenda huko. Wakafanya madhambi na ni mpira wa kutenga. Sebastian Desabre naye pia akizungumza jambo la kupanga wachezaji wake. Zungushwa tena ndani ile. Hili linaweza kuwa goli bora la msimu, lakini hili ni goli ambalo linapelekwa kwa Wakongo wote barani Afrika. Hili ni goli zuri ambalo pia alisherehekea Chancel Mbemba. Ni wakati wa kuchapa biso na biso. Hii ni sawa sawa kabisa kutoka kwa Arthur Masuaku, mlinzi kitasa wa pembeni, alimtizama alipokaa Ibrahim Kone, akaisukumiza na imeenda kujaa kambani. Pengine amemjibu Teboho Mokoena kwamba hiyo haipo kwa Bafana Bafana tu. Nzuri, safi kabisa.
Ulikuwa ni mpira mzuri wa kutenga kwenye eneo zuri, na Asa Masuaku akauweka mpira vizuri, akanyosha mguu wake na akashuti moja kwa moja kwenda golini. Wakati huo Ibrahim Kone akiwa haelewi mpira unaelekea wapi, ameshangaa mpira umejaa wavuni. Asa Masuaku akifunga goli bora kabisa la mashindano mpaka hivi sasa, goli bora, goli zuri, goli lenye viwango vya hali ya juu.
TV3, TV3, Game on.